Na uvumilivu kipindi hiki cha majonzi. Muungano wa wauguzi nchini pamoja na chama cha wauguzi wameapa kumtetea na kusimama kidete pamoja na afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya kiufundi ya rufaa na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta, Daktari Dagane, dhidi ya kupigwa kalamu. Haya ni kufuatia kauli iliyotolewa na mwanasheria mkuu Justin Muturi mbele ya bunge wiki hii kuwa hospitali ya chuo kikuu cha Kenyattta na yoyote ile yenye kiwango sawa na hiyo lazima isimamiwe na daktari wala si muuguzi.
And midwives of this country demand as follows: apology from the Attorney General and members of the Public Investment Committee on Governance and Education to the nursing profession. Withdrawal of this reckless statement and a genuine engagement with the board of KUTRH to support the health systems at that institution. Recognize the vital role played by nurses and midwives in the healthcare delivery system. Finally, 4, involvement of nursing in all decision-making affecting healthcare at all levels, in all organizations and policy-making bodies.
We are not supporting you as Dagane. We are supporting our profession. And when you work, when you sit in that office, sit knowing that your brothers and sisters in the profession are here to protect the profession, and in doing so, protecting you. Wache mtu ajaribu kukutoa kwa hiyo ofisi, ndiye atajua sisi ni wauguzi Kenya hii, na ndiye atajua wauguzi ndio hospitali Kenya hii. We will close all hospitals if you ever dare touch Dr. Dagane. Tutang'oa hospitali zote nurses, tuone kama hao watu mnasema ndio managers wataenda kumanage hizo hospitali.
Wakazi wa magharibi mwa taifa wamehimizwa kuunga mkono serikali ya Rais.